Waraka wa Paulo kwa Warumi. Tazama video yetu ya kwanza ambapo tuliangazia Paulo ni nani na kwa nini aliandika waraka huu. Na pia tulifuatilia mawazo ya msingi ya sura ya kwanza hadi ya 4 kwamba wanadamu wote wamefungwa kabisa katika dhambi na wanahitaji kuokolewa, na kwamba wokovu huu hautatokea kwa watu kujaribu kutii sheria za Torati. Badala yake, sifa ya Mungu ya kuwa mwenye haki imemfanya auokoe ulimwengu kupitia kifo na ufufuo wa Yesu, ili aweze kujenga katika msingi wa imani familia ya Abrahamu yenye makabila mbalimbali kama watu wake binafsi. Sasa, katika sehemu tatu zilizosalia za waraka kwa Warumi, Paulo ataendeleza mawazo haya kwa undani zaidi. Kwa hivyo, kumbuka uchunguzi wa Paulo kuhusu swala la kuhesabiwa haki kwa imani. Watu wanapoamini kwamba kifo na ufufuo wa Yesu ulikuwa ni kwa faida yao, wanapewa hadhi mpya, wanapatana na Mungu, wanawekwa katika familia mpya, yani watu wa agano wa Abrahamu, na wanapewa mustakabali mpya ambao ni tumaini la maisha yaliyobadilishwa. Paulo sasa anataka kuonyesha jinsi uhalisia huu unapaswa kubadilisha kila sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kuwa katika familia hii kunamaanisha kuwa sehemu ya jamii mpya ya wanadamu ambayo Mungu anaijenga kupitia Yesu na Roho. Basi Paulo anarudi kwa mwanadamu wa kwanza katika simulizi ya Biblia, Adamu. Jina lake linamaanisha mwanadamu, na Adamu, kama wanadamu wote baada yake, alichagua dhambi na ubinafsi. Na kwa hivyo kila mtu anakabiliwa na hukumu ya Mungu kwa sababu tumekuwa watumwa wa ushawishi wa dhambi inayosababisha mauti. Lakini Paulo anamtofautisha Adamu na Yesu, ambaye anasema ni Adamu mpya, mwanadamu aliyeishi akimtii Mungu kwa uaminifu, kama inavyoonyeshwa kupitia kitendo chake cha upendo wake wa kujitolea. Na sasa Yesu anatoa uhai wake kama zawadi kwa wengine ili waweze kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Na basi Yesu anasimama kama kichwa cha jamii mpya ya wanadamu ambao wanabadilishwa na zawadi hiyo. Hii inatupeleka katika sura ya 6. Paulo anawakumbusha Wakristo Warumi kwamba kuchagua kumfuata Yesu kunamaanisha kujitenga na utu wao wa kale wa kiadamu na kuingia katika utu mpya wa Yesu, na kubatizwa kwao kulikuwa ni ishara takatifu ya badiliko hilo. Utu wao wa zamani ulikufa pamoja na Yesu na utu wao mpya ulifufuliwa pamoja naye kutoka kwa wafu. Kwa hivyo, mtu akimwamini Yesu, maisha yake yanaunganishwa na maisha ya Yesu. Kilicho kweli juu ya Yesu sasa kinakuwa kweli juu yao. Ni pale watu wanapokubali utambulisho wao kama wanadamu wanaofanana na Yesu, ndipo wanawekwa huru kuwa wanadamu wenye mioyo mikunjufu ambao wanaweza kumpenda Mungu na jirani zao kikweli. Sasa, ikiwa kujenga jamii hii mpya ya wanadamu ilikuwa ni kusudi la Mungu wakati wote, Paulo anauliza katika sura ya 7, kulikuwa na umuhimu gani wa Mungu kuipa Israeli sheria, au kwa Kiebrania, Torati? Taarifa ya pembeni, Paulo anapotumia neno sheria, wakati mwingine anamaanisha simulizi na ujumbe wa vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Lakini wakati mwingine anamaanisha kimahususi mamia ya amri zilizotolewa kupitia Musa na ambazo zinapatikana katika Torati. Maana ya pili ndiyo anayozingatia Paulo hapa. Kusudi la amri zote hizo lilikuwa nini? Paulo anasema kwamba amri za Torati zilikuwa nzuri, zilionyesha mapenzi ya Mungu kuhusu namna Waisraeli walivyopaswa kuishi. Lakini ukisoma simulizi ya Torati, utaona kwamba Waisraeli walivunja amri hizo zote. Kadiri Waisraeli walivyopokea amri nyingi zaidi, ndivyo walivyozidi kurudia dhambi ya Adamu na kuasi. Hata wakati Mungu alipowapatia watu wake sheria mahususi za kimaadili za kutii, hiyo haikutatua tatizo la moyo wa mwanadamu wenye dhambi. Kwa hivyo, kwa ukinzani, sheria hizo zilifanya Waisraeli wawe na hatia zaidi. Lakini Paulo anasema hali hiyo kinzani ndiyo lengo hasa. Kusudi la Mungu lilikuwa kuonyesha wazi kuwa ni uovu ndio umeteka moyo wa mwanadamu, na kwamba Torati, licha ya uzuri wake, haikuweza kutatua hali hiyo kwa njia yoyote ile. Lakini Paulo anasema katika sura ya 8, suluhisho limewasili katika Yesu na Roho, na limewasili kwa njia hii. Amri za Torati zilifanya kazi kama darubini, darubini ambayo ilionyesha tatizo la hali ya wanadamu kupitia mahali pamoja, watu wa Israeli. Lakini sasa mwakilishi wa Israeli, Yesu Masihi, amegharamia na ameshughulikia dhambi hizo zote kupitia kifo na ufufuo wake. Na sasa Yesu ameachilia Roho wake ndani ya familia yake mpya ili kubadilisha mioyo yao ili waweze kutimiza kikweli mwito wa amri zote za Torati za kumpenda Mungu na jirani zao. Na isitoshe, Mungu kuwafanya upya wanadamu ni hatua ya kwanza ya utume wake mkubwa wa kuokoa na kufanya upya uumbaji wote, kuufanya uwe mahali ambapo upendo wake unatawala kikamilifu. Sasa unaweza kuona jinsi sura ya kwanza hadi ya 8 ni mtiririko mmoja mrefu wa mawazo, lakini hayo yote yanaibua maswali mengine. Ikiwa yote hayo yalikuwa kusudi la Mungu, basi Waisraeli wenza wa Paulo ambao hawamtambui Yesu kama Masihi wako katika hali gani sasa? Ni jinsi gani simulizi hii inatimiza ahadi za Mungu kwao? Paulo anaanza katika sura ya 9 kwa kueleza huzuni yake mwenyewe juu ya Waisraeli wenzake ambao hawaamini kwamba Yesu ni Masihi wao, na hiyo inamfanya atafakari juu ya Israeli ya zamani kutoka katika simulizi ya Agano la Kale. Anatukumbusha kwamba kuwa Muisraeli kikabila, yaani kutoka katika ukoo wa Abrahamu kimwili, kamwe hakumfanyi mtu awe mshiriki mwaminifu wa familia ya agano. Paulo anatuonyesha jinsi ambavyo Mungu wakati wote amekuwa akiteua watu mahususi kutoka katika familia ya Abrahamu kuendeleza ukoo wa ahadi. Na hoja yake ni kwamba sasa ukoo huo wa ahadi unaendelezwa na wale wanaomfuata Yesu. Anatukumbusha kwamba kwa muda mrefu watu wa ndani na nje ya familia ya Abrahamu wamekataa mapenzi ya Mungu. Anatukumbusha simulizi ya Israeli na ndama wa dhahabu na uasi wa Farao. Anatuonyesha jinsi Mungu alivyoweza kupanga matukio ili kukataliwa kwake na watu kuwezesha utimiaji wa makusudio yake ya ukombozi. Na kwa hivyo katika sura ya 10, Paulo anatilia mkazo Israeli ya wakati wa sasa. Sababu inayofanya Waisraeli wengine wamkatae Yesu ni kwa sababu msingi wa uhusiano wao wa agano na Mungu ni utekelezaji wao wa amri za Torati. Na basi cha kusikitisha, hawatambui kile Mungu amefanya kupitia Yesu katika kujenga familia mpya ya agano kwa msingi wa imani. Basi Paulo anauliza katika sura ya 11, mustakabali wa Israeli ni upi? Je, Mungu amewaacha watu wake kabisa? Paulo anasema la. Kuna Wayahudi wengi sana, akiwemo yeye mwenyewe, ambao wanamtambua Yesu kama Masihi wao. Lakini pia kuna watu wengi ambao hawamtambui. Lakini Mungu ameweza kutumia uamuzi wao wa kumkataa kwa makusudio yake mwenyewe. Kumkataa kwao kumesababisha Injili ienee haraka zaidi, tena mbali zaidi katika ulimwengu wa watu wasio Wayahudi, na kuifanya familia ya Abrahamu iwe kubwa zaidi na yenye makabila mengi zaidi. Paulo anaifananisha familia ya Mungu ya agano kuwa kama mzeituni mkubwa. Wale waliomkataa Yesu ni kama matawi yaliyokatwa na kuondolewa, na watu wasio Wayahudi ni kama matawi mwitu ambayo yamepandikizwa kwenye mti wa familia. Hata hivyo, Paulo anasema siku moja Yesu atatambuliwa na watu wake. Haelezi ni jinsi gani jambo hilo litatendeka. Paulo anatumainia sifa ya Mungu na ahadi yake kwamba hatawaacha watu wake wa agano, ambayo inatupeleka katika sehemu ya mwisho ya kitabu hiki, sura ya 12 hadi ya 16. Lakini kumbuka taswira ya jumla. Kwa sababu ya imani yao katika Yesu, Wayahudi na watu wasio Wayahudi kwa pamoja sasa ni familia ya Abrahamu, wanadamu wapya ambao wanabadilishwa na Roho wa Mungu. Basi hivyo ndivyo Mungu anavyotimiza ahadi zake za kale. Kwa hivyo, mwitikio wa pekee wenye busara ni kwa Wakristo hao Wayahudi na wasio Wayahudi kuunganishwa pamoja kama kanisa. Katika sura ya 12 hadi ya 13, anaonyesha kwamba umoja huu utatokana na kujitolea katika kupendana na kusameheana. Upendo utaonekana kama watu kutumia vipawa vyao mbalimbali kutumikiana kanisani, na pia upendo utamaanisha unyenyekevu na msamaha. Wakati makabila na tamaduni hizi mbalimbali zinakuja pamoja katika Yesu, migogoro haiwezi kuepukika, na migogoro hiyo inaweza kushindwa kupitia kazi ngumu ya msamaha na upatanisho. Hivyo ndivyo watakavyoonyesha sifa kuu zaidi ya Kikristo, upendo, ambao unatimiza amri kuu zaidi za Torati, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Katika sura ya 14 na ya 15, anaangazia kimahususi masuala ambayo yanaleta mgawanyiko wa kikabila katika kanisa la Warumi. Masuala hayo ni mabishano kuhusu sheria za chakula za Kiyahudi na Sabato. Na Paulo anasema desturi hizo hazifafanui nani aliye ndani au nje ya familia ya Yesu. Na ikiwa watu wanatofautiana kuhusu masuala hayo yenye umuhimu wa kitamaduni lakini yasiyo na umuhimu wa kimsingi, basi wanahitaji kujifunza jinsi ya kuheshimu tofauti zilizo miongoni mwao, na hivyo ndivyo upendo utakavyoponya na kuunganisha familia ya Yesu. Paulo anamaliza waraka huu kwanza kwa kumpongeza Fibi ambaye ni kiongozi muhimu katika kanisa la Kenkrea. Alipewa heshima ya kubeba na labda hata kusoma waraka huu kwa sauti kwa makanisa ya Rumi kwa mara ya kwanza. Kisha Paulo anahitimisha kwa kuwasalimia watu wote ambao hajawaona kwa muda mrefu. Na huo ndio mwisho. Aisee. Sasa unaweza kuona vyema zaidi jinsi sehemu zote za waraka huu zilivyoungana pamoja na kuonyesha jinsi ulivyoandikwa kwa ustadi wa hali ya juu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka kwa Warumi.